Naam, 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 ndugu zangu Waislamu, naam, sallu ala Muhammad. Wallahi, katika kisa wanasema kwamba alikuwepo mfalme mmoja. Huyu mfalme alikuwa ameamrisha katika mamlaka yake ujengwe msikiti. Huu msikiti ulikuwa ameamua aujenge, kila kitu atoe yeye, akazungusha katika ile ardhi, kile kiwanja ambacho ameamua ujenge msikiti, akazungusha wanajeshi na akatoa marsumu au amri, hakuna ruhusa mtu yoyote yule atoe chochote, hata pesa 100 au shilingi 1 kwa sababu ya kujenga ule msikiti. Lakini cha ajabu ndugu zangu Waislamu, baada ya watu kuanza kujenga, yule mfalme usiku akawa analala. Sasa kila akilala anaota kwamba kuna malaika amekuja. Huyu malaika anatoa lile bao, manake yule mfalme alikuwa ameweka kibao pale, ameandika pale, huu ni msikiti wa Al-Malik, mfalme fulani bin fulani bin fulani. Umefahamu? Sasa anaona kwamba malaika anakuja, anabandua le bao, anaweka bao lingine lenye jina la mwanamke. Subhanallah taala, anatoa jina lake, anaweka jina la mwanamke. Sasa asubuhi anaamka kwa wasiwasi ule, anaenda moja kwa moja kwenda kuona ubao au lile bao lile, anakuta bado jina lake lipo. Subhanallah taala, akhi Muhammad, ibona hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. Allahu akbar, Allahu akbar. Asubuhi mfalme anaamka, anakwenda kuona kule, anakuta kwamba jina lake bado lipo. Usiku akilala, ndoto inarudia ile ile, anaona malaika anakuja, anatoa jina lake, anaweka jina mwanamke, jina lile lile tena. Anaamka asubuhi moja kwa moja kwenda kuona, anakuta jina lake bado lipo. Siku ya tatu amelala, imerudi ndoto ile ile tena, anaona kuna malaika anakuja, anatoa jina lake, anaweka pahala pake jina la huyo mwanamke. Akaona mambo haya yamekuwa ni, angalia zile ndege, subhanallah taala, sio kunguru bali ni ndege wa mito, subhanallah taala. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alipoamka yule malaika, yule mfalme asubuhi, akamwendea mkubwa wa polisi. Hapa kama kuna chemchemu hapa, anamwambia, ewe mkubwa wa polisi, nataka utafute, nitafutie mwanamke katika mamlaka nchi yangu yote mpaka umlete, jina lake kadha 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 kadha, umlete. Basi yule mkubwa wa polisi akaamrisha polisi wake wote wamtafute huyo mwanamke na wakamleta. Walipomleta pale, akamwambia, mimi si nimekataza wewe mwanamke, hebu kwanza kumbuka, umewahi kutoa chochote tabarruat, mchango wako wa kuchangia kujengea msikiti, umewahi kutoa chochote? Sema wala sijawahi kutoa chochote. Ambia mwanamke, hebu kumbuka, labda kuna kitu umekitoa. Akasema hapana, sijawahi. Sema kumbuke mwanamke. Sema labda kuna siku nimepita hapa nikakuta yule mnyama yule farasi au punda anayebeba mizigo ya kujengea msikiti, mkuta ana kiu ajabu, na wajenzi wote wamelala. Ana kiu, amefunga kwenye mti, karibu ulimi wake kutoka nje, alambe mchanga kwa sababu ya kiu. Nikaona huyu farasi huyu anaweza kufa, bado watu wamelala. Kwa hiyo nikaona pale kama kuna ndoo vile, nikaenda nikachukua ile ndoo, nikachota maji kwenye kisima, nikamnywesha. Akasema wewe kazi hii uliifanya kwa ajili ya Allah, ama mimi msikiti wangu nilikuwa naujenga kwa sababu watu waone, watu waje kusema kwamba mimi msikiti nimeujenga mimi, jina langu liwe kubwa pale, kila mtu akipita Masjid al-Malik fulan ibn fulan ibn fulan. Wewe umefanya kazi ile lillahi, kazi ndogo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuinua daraja za juu. Na dalili nitakuona sasa hivi, anaamrisha amri yule mfalme, toeni lile bao la jina langu, litoeni sasa hivi. Msikiti huu kuanzia leo utakuwa kwa jina la yule mama. Unaona Muislam, kwa hata unapokuwa unatanguliza amali zozote zile, zifanye kwa ikhlasi lillahi fillahi, usifanye kwa ajili ya nani wa nani. Almuhim, nataka kusema nini? Muislamu usilale. Muislamu no more sleep, ni kuamka leo, sio kesho. Leo Utaufanyia nini Uislamu wako? Utautangaza vipi? Utatanguliza nini kitakachofaa wewe leo na kesho akhira? Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi. Jazakumullah khair.